Kabisa mpenzi mtazamaji, unaweza kututazama ama unatusikiza mahali popote pale ulipo, tunasema shukrani sana. Hii ni Mid Morning Show tokea pale 255 Global Radio. Kwa majina anaitwa Chipukeezy Akiangambo ladha ya Kimondio, nimetokea Kenya huko my friends, na sio mimi nimeleta corona huku ndugu zangu. Ay, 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 ay.
Eh bwana, ametisha sana.
Ametisha sana.
Eh bwana, shout out kwa Chipukeezy. Of course, hii hapa ni Mid Morning Fresh kama ambavyo amekwambia. Na yeye bwana anatokea pande za 2 plus 254 Kenya.
Yeah.
Yes.
Mhm.
Na leo bwana ameamua atimbe ndani ya nyumba mjengoni ili kuweza kutoa salamu zake za dhati. Bwana, karibu sana katika mjengo.
Mimi nashukuru sana. Mjengo ni nyumba.
Yani
Yeah.
Mjengo Kenya ni nyumba ambayo inaendelea kujengwa. Sasa ukiniambia karibu kwa mjengo nasikia ni kama nimekuja mjengo.
bado tunaendelea kujenga watu na uhusiano.
Ah, kweli kweli kweli.
Eh bwana, vipi Kenya?
Kenya kuzuri mwanangu.
Ehe.
Kenya tuko hapo. Tuko na locust tunapigana nazo pole pole.
Mm.
Kisha corona ndio hiyo imeingia, lakini Mungu anatujali mwanangu. Kwa hivyo Kenya kuzuri kabisa.
Eh.
Okay. Na safari kutoka Kenya mpaka kuja Tanzania ukaamua uje Global Publishers, Global Group kwa kuja kututembelea.
Ndio.
Kitu gani ambacho umeona? Kwa nini Global? Kwa nini sio sehemu nyingine?
Kwa sababu global nikiwatizama kwa sana nimegundua kwamba nyinyi mnapenda kuunganisha East Africa ama Afrika.
Mm.
Nimeona kwamba nyinyi mnafanya sanaa isiyo na mpaka na ni kitu ambacho mimi kimenipendeza sana.
Okay.
Wajua mimi mwenyewe kule nyumbani Kenya niko na show inaitwa Chipukeezy Show. Na kwenye show yangu nimekuwa nikikopi hizi vitu ambazo mnafanya hapa. Ile kujaribu tu kuleta wasanii kutoka South Africa, Tanzania, Uganda na Rwanda.
Mm.
Kwa hivyo ni kitu kizuri sana mnachokifanya hapa ndugu zangu.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu anaweza akajiuliza swali hivi, Chipukeezy, kwa nini kajiita Chipukeezy wakati ni mtu ambaye tunamfahamu, amefanya kazi na Eric Omondi, amezunguka sehemu nyingi duniani, ni mchekeshaji mkubwa sana.
Mm.
Kwa nini amejiita Chipukeezy? Kwa nini asijiite jina lingine? Na jina limetokea wapi?
Hili swali nimeulizwa sana lakini nitakueleza. Chipukeezy nilianza usanii nikiwa kijana mdogo sana. Nilitoka high school kama mimi mdogo, nilikuwa nimekonda tu vile nimekonda, kama mtu kadogo tu. Kwa hivyo wale watu ambao nilikuwa nafanya nao usanii sana nilikuwa kama sasa huyu mtu vile amekonda, lakini wewe unakonda vibaya wewe.
Kama mimi.
Wewe unakonda vibaya. Unajua ukinyeshewa hapa hii studio yote itaanza kunuka usupu.
Au sio?
Sasa wewe kule wewe. Huyu unajua hata angekuwa Yesu angekuwa crucified on the cross, angekuwa stapled on the cross.
Yaani mimi unajua mimi mbona niitaga Bigi?
Bigi.
Yaani hii kitu inanipa famous.
Hapana bro, kula unakonda vibaya.
Yeah.
Unaharibu. Hapana, huwezi konda hivi.
Aya, hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Sasa naona jamaa ameamua kunipiga madongo.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Of course, kutoka
Lakini sasa Festo usisahau kwamba nilipokuwa nikianza usanii nikaitwa Chipukeezy. Na pia hilo jina nikalipenda kwa sababu Chipukeezy ni jina linamaanisha ku upcome, mtu ambaye bado anakuwa. Kwa hivyo mimi akili yangu ni kwamba naweza kuwa nimekuwa Kenya lakini bado sijakuwa Tanzania.
Mm.
Mm.
Bado sijakuwa Mwanza, bado sijakuwa South Africa. Kwa hivyo hili jina ndaliwacha ile siku ndakuwa star duniani.
Jibu, sijui niongee ki anyway, hivi hivi utanielewa. Ati kwa nini nyinyi mnamuita Samatta ni Kenyan boy?
Tafadhali naomba, tafadhali wa Tanzania naomba tusikizane.
Mm.
Samatta ndugu yangu mimi toka Kenya.
Mm.
Kwanza tukiwa wadogo alikuwa hapendi kucheza mpira. Sijui alianza wapi.
Sasa unaweza kutupa historia ya Samatta?
Samatta mimi naye tukaenda naye shule. Girlfriend wake wa kwanza mimi ndo nilikuwa namchungia.
Samatta.
Samatta ule.
Mm.
Samatta huyu Samagol.
Eh.
Samagol ule mweusi. Mimi ule jamaa Mkenya bana. Ule jamaa alikuja huku akaona nyinyi kwa sababu mnapenda kupiga mambo, akaona mtamsaidia sana furukushu.
Mm.
Ona zile furukushu za Diamond. Ule jamaa ni Mkenya. Mimi najua mpaka mama yake. Okay, mama yake simjui lakini najua kwao.
Lakini Wakenya mna
Lakini nijibu tu.
Mm.
Ukweli Samatta ametufanya sisi wote tukakuwa proud.
Aha.
Mm.
Ni watoto wengi sana wanaozungumza Kiswahili kule vijijini kwetu Kenya. Wakiangalia Samatta wanapata motisha sana. Kwa hivyo ukiona sisi tukisema Samatta ni wetu, ni furaha bana.
Mm.
Ni furaha,
Ah.
Mm.
Kwa sababu unajua Wakenya na issue moja, mastaa wengi ambao wanafanya vizuri kutoka Bongo, kuna kipindi hata Diamond Platnumz.
furaha.
Mm.
Walisema ni wa kwao.
Yes.
Kuna siku hapana, Diamond naye mambo yake ngumu kidogo ule ndugu yangu, ule kakangu sasa mambo yake kidogo.
Eh. Mm.
Sisi kwanza mliona kitu alichotufanyia pale nyumbani. Alikuja nyumbani kisha tukampa mrembo. Sisi tuangoja mbuzi, ng'ombe. Tunaingia Insta ndugu yangu. Ni kama ikakuwa aliogopa corona na akaogopa nyumbani. Kwa hivyo Kwa hivyo mimi kwanza nataka niseme hivi, na wale wa Tanzania wananisikiza mnisikize. Mimi ni kijana mfupi, wale warembo. Mimi ni kijana mfupi mdogo aliye nywele sichani, hiyo ni style kama zile za Chibu tu.
Tena uchani hata nywele.
Mimi kijana niliumbwa nikaumbika. Sauti unasikia ni ya kutoa nyoka pangoni kisha unaua. Mimi ni kijana handsome. Mimi ni mtu tu, kitu sina ni hela. Hela, wale wadada wote wa Tanzania mkinisikia mimi sina hela, lakini tu mapenzi ndawapa. Mimi nataka tu dem moja Mtanzania mrembo. Nimchukue, nipendane naye. Nisikie tu vile Diamond usikia. Mimi nitakuchunga. Mimi sitakurudisha kwenu. Tutavumiliana na wewe. Corona ikinishika wewe pia nayo.
Aya, kuna kipindi, kuna wakati Diamond alikuja Kenya, of course ilikuwa kwa ajili ya uzinduzi wa EP ya mpenzi wake, aliyekuwa mpenzi wake Tanasha.
Okay.
Tanasha Donna.
Lakini ghafla wa Kenya nyinyi ndio mkaripoti kwamba Diamond hata amekimbia Kenya. Sasa unaweza kutuambie leo nini ilikuwa shida?
Wajua Diamond ni simba. Na unajua simba kwenye msitu anakuanga na mambo mingi. Kuna wakati mwingi simba anaweza, simba unajua anaweza akaua swara kisha akaondoka, fisi waje hapo kula swara. So sisi tulikuwa tu Nairobi tuangoja kidogo tunaona Diamond hayuko. Lakini alisema kwamba mamake alikuwa mgonjwa. Kwa hivyo sisi tukakubali. Wacha nikuambie na niwaambie leo hapa watu. Mtu anaitwa Diamond, mwingine anaitwa Rayvanny, mwingine anaitwa Eric Omondi, na mwingine anaitwa Chipukeezy. Hawa ni watu wa kitu kule nyumbani kinaitwa vipindi. Masinema. Kwa hivyo ni watu unafaa ukiwafuatilia ukue hauko sure. Usiconfirm. Manake chochote kinaweza kufanyika. Diamond hata anaweza amka usikia kuna dawa ya corona hapa Tanzania. Nitakuwa nikizungumzia na wanahabari, kila mtu ana story yake. Kuanzia saa 6 niwape dawa ya corona.
Haya, sawa.
Plus 255 Global Radio.